Hali gani, nikukaribishe katika dakika 90 ambapo huwa tunakutana hapa kuanzia mida ile ya saa 3:30. Mara baada ya kutazama mshike mshike viwanjani, unakutana na waandamizi, na baada pia waandamizi wengi kujiongeza, sasa unakutana na makomredi wenyewe kwenye kipindi cha dakika 90, na amerejea mwenye comrade Pascal Kabombe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dakika 90 zinakuwa dakika 90 kweli kweli. Na leo tutakuwa na mambo kadha wa kadha, lakini kikubwa fainali ya FA itachezwa siku ya tarehe 1 mwezi Juni, lakini pia Simba ndo tayari wameshachukua kombe lao au hesabu bado, kimahesabu bado, lakini kihali halisi kwenye makaratasi wanasema kama tayari hivi. Lakini pia ligi daraja la kwanza playoff zinaendelea. Kuna playoff za kutaka kupanda na kuna za kuokoa roho, mtu asishuke aendelee kubaki papo hapo. Meddie Kagere ameshaweka rekodi. Wengi wanajua ile rekodi kwamba bado hajamfikia Abdalla Juma na Mohamed Hussein, lakini kaweka rekodi katika wachezaji wanaotoka nje ya nchi kufunga magoli 22, akivunja rekodi iliyokuwa inashikiliwa na Hamisi Tambwe ambaye alifunga magoli 21. Sijui kama unafahamu yote au tutajadili hapa hapa kwenye dakika 90. Mimi ni Pascal Kabombe, niko na mwenzangu hapa Tobias Sebastian, lakini vile vile na comrade mwenzetu hapa Charles Abel na comrade Abdullah Mkeyenge.
Abdul Mkenge.
Mambo vipi bwana?
Hey, safi.
Safi sana.
Unakaa Kinondoni eh?
Yeah.
Yeah, uko Kinondoni.
Kinondoni lakini
Mimi nadhani kinachoendelea mitandaoni na hata huku tunapokutana mitaani ni wivu tu.
Kipuuzwe eh?
wivu wapi bwana Abdul bwana?
Yaani ama wote ni wivu tu ambao
Asili
Una uhakika, una uamuzi wa kukaa 24 au 76? Ni uamuzi wako.
ni uamuzi wako, lakini kikubwa ndio ni wivu tu.
Kile Mkenge Pascal Kabombe kuna jina kajiweka kwenye kundi la ucomrade.
Eh,
Hii jopo limekaa lini?
Mimi huwezi kunitoa.
Alijamjadili kwanza.
lakini unapozungumzia kwenye kipindi hichi kwa maana ya kipindi dakika 90 bwana, huu ni comrade kweli.
Huwezi kunitoa. Mimi ni comrade.
Mwanzoni kabisa mwa kipindi hichi Charles,
Huyo ni mwandamizi.
Na ndo huyu ni mwandamizi, hapana.
Mwanzoni kabisa mwandamizi.
Huyo ni mwandamizi.
Kipindi hiki akifanyi mtu awe comrade.
Kwani sifa za comrade zinakuwaje?
Ni mwandamizi wa viwango vya juu.
Basi nitavifikia hiyo, hilo halina shaka. Inaonekana Simba kama tayari bingwa, lakini ni mpaka ushinde. Kwa nini watu wanaiona Simba tayari bingwa, Tobi?
Kimahesabu kwa sababu Simba waliona bingwa kwa sababu gani? Kwanza kuna fakta nyingi ambazo Simba zinabeba against Singida ambao wanacheza nao kesho. Ukiangalia Singida msimu
Sorry kwanza. Tunapozungumzia Simba ubingwa, ukisema against Singida, yani tunazungumzia yule ambaye anapambana naye kwenye ubingwa. Sababu ukisema against Singida labda Singida ndo mpinzani wake.
Sawa, labda tuweke Chaza ameweka vizuri hapa.
Tuweke sawa sawa.
Simba against yule ambaye anashindana naye Yanga. Yanga kwa nafasi ya pili wamebakiwa na michezo miwili. Anacheza na Mbeya City, anacheza na Azam, yote da. Simba yuko nafasi ya kwanza na pointi zake 88. Anacheza amebakiwa na michezo mitatu. Katika michezo mitatu atacheza michezo miwili ugenini, kwa maana mchezo wa kesho atacheza na Singida pale Namfua, atarudi nyumbani kucheza na Biashara. Baada ya hapo atamaliza na Mtibwa tarehe 28, siku ya mwisho kabisa ya kufunga kwa ligi yetu.
Tamaliza na Mtibwa.
Turudi sasa na kwa sababu gani watu wanaamini Simba anaweza kawa ni tayari ameshakuwa bingwa. Ni fakta nyingi. Miongoni mwa fakta ambao wanabeba Singida msimu uliopita ndio ulikuwa msimu wake wa kwanza kucheza ligi kuu. Na ndio msimu ambao unaweza kusema Singida ilikuwa na strong team, kwa maana ya kwamba benchi la ufundi, masuala ya financial walikuwa wako vizuri, na hata kikosi chao kilikuwa na wachezaji ambao unaweza kusema hawa ni wachezaji kweli ambao wanaweza wakabatwa na wachezaji wa Simba, Yanga pamoja na Azam. Benchi la ufundi walikuwa na mtu kama Hans pamoja na wengine, lakini kikosi chao kulikuwa na mtu kama Mudathiri, Shafiki Buchu, Sanita Kambare Gentry, Rubinda Mundia na wengine wakina Ali Mustafa ambao mpaka sasa hivi bado wapo. Tuliamini kana kwamba hiki kikosi kitakuja kuleta ushindani against hizi timu kubwa ambazo nimezitaja. Mchezo wa kwanza umecheza na Simba uwanja wa Taifa. Simba kipindi hicho kocha wao mkuu amemtimua, alikuwa na kiateka Masudi Rambo na Jumaa. Wakachukua goli 4 pale. Goli la kwanza akifunga Shiza Kichuya, goli la pili akifunga Asante Kwasi, goli lake la kwanza akiwa na kikosi cha Simba, goli lake la sita la msimu.
Alifunga kichwa cha Simba, yes.
Lakini pia magoli mawili akuja kufunga Mganda Emmanuel Okwi ambaye aliingia kipindi cha pili, ambaye pia muda huo hakuwa na kikosi cha Simba, alikuwa takriban michezo miwili alikosa kwenye kikosi hicho mpaka mwalimu Masudi akaamua kumwanzisha nje. Mchezo wa kwanza Simba akaondoka na point 3 na ushindi wa magoli 4. Mchezo wa pili ambao unaenda kuchezwa na Mfua, mchezo ambao ulikuwa na scenario inafanana kama msimu huu. Simba walikuwa wanafukuzana na Yanga kwenye mbio za ubingwa. Wakati Simba siku moja kabla ya mchezo kucheza na Singida, Yanga wao walikuwa wanacheza na Tanzania Prison Mbeya. Yanga wakapoteza kwa kufunga magoli mawili. Kwa mchezo ule Simba na Singida ulikuwa kwao kana kwamba wanaenda kukamilisha ratiba.
Kamisha ratiba.
Na kitu kizuri kabisa tuliona wakati sherehe baada ya Simba kushajitambua kuwa mabingwa ni sherehe zingine zikaendelea. Wakati Simba wanaingia uwanjani, Singida walipanga mstari, wakawa wanapigia makofi kwa maana kumpa kama sheria inavyotaka kumpa heshima bingwa. Mchezo ule mchezo yes.
Guard of honor.
Sio sheria bwana. Ile ni ungwana.
Sawa basi ni tuseme ni fair play.
Muungwana, fair play.
Mchezo wenyewe tuliona mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote. Lakini dakika ya mwisho kipindi cha kwanza Simba akafanikiwa kupata goli moja likifungwa na Shomari Kapombe ambaye sasa hivi yupo kwenye kikosi hicho, ni kwa majeruhi ambao yamekuwa yakimwandama.
Msimu huu Singida ambao pia tuliamini labda wanaweza kalipiza kisasi, mchezo wa kwanza wamefunga goli 3 uwanja wa Taifa. Shiza Kichuya akiwafunga mara ya pili mfululizo, magoli mengine mawili yakifungwa. Shiza Kichuya akiwafunga magoli mawili katika mchezo huo, goli lingine likifungwa na John Bocco, pasi pia kutoka kwa Shiza Kichuya. Kwa hiyo scenario yote inaonekana kana kwamba Simba wameweza kuwafunga Singida magoli 8 katika mechi 3 na wameondoka na pointi 9. Wao bila kuruhusu goli moja, hata goli la offside kwenye kikosi chao. Kwa hiyo inaonekana kana kwamba Simba wana record nzuri against Singida ambao wanaenda kukutana nao katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo miongoni mwa factor ambazo Simba wao zinawaaminisha kwamba wao zinaweza zikawapa ubingwa ni hiyo kuweza kupata point, ni hizo kupata point 3 katika michezo yote ambayo kukutana na Singida. Lakini pia katika mchezo wa kesho Pasco, Simba walau wakipata hata pointi moja wao inaweza kuwasaidia, kwa maana kwamba wakipata pointi moja wamebakiwa na michezo miwili, hata kama wakipoteza, Yanga naye akishinda michezo yake labda ashinde kwa idadi idadi 10, 18 against timu gani wanacheza nazo.
10, 18, 20, 30
Inaweza katokea kama mchezo jana ligi ya wanawake, maana Simba na Alliance walikuwa wanafukuzana kwenye ligi ya wanawake.
wanawake.
Alliance akashinda goli 17. Mchezo huu umemaliza goli 17 kwa bila, Simba akashinda goli 6 kwa bila. Simba Queens kwa maana ligi ya wanawake. Simba akaja kumaliza nafasi ya 3 pointi 46, Alliance akaenda kumaliza nafasi ya pili kwa pointi 46.
Wamelingana wote kwa 47 47.
47, 47 kwa 47, lakini huyu kwa kuwa na idadi kubwa ya magoli, umeona?
Ila kwa sababu Alliance kashinda 17 ikamsaidia. Mpira wa miguu lakini 17 bila.
Mpira wa miguu. Labda hicho kije nacho kitokee katika mechi hizi ambazo zimebaki. Lakini Simba pia na faida ya michezo hiyo miwili against Yanga. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kinaonyesha kana kwamba Simba anaweza kupata point 3. Lakini PK, kikubwa pia safu ya ushambuliaji ya Simba msimu huu imeonyesha kana kwamba kuna kitu inahitaji, kuna kitu inakitaka. Washambuliaji watatu tu peke yao wameweza kufunga magoli 52. Meddie Kagere ambaye ulitoka kumtaja ameivunja rekodi ya Amissi Tambwe magoli 21 ambayo alifunga msimu.
Tutalizungumza hilo kwenye tutakapokuja kumzungumzia Mr.
Sawa.
Kagere ambaye watu walikuwa wanamuita mzee, lakini sasa anafunga magoli anatamba kama mtoto.
Sawa.
Chaz, Yanga watu wanizungumza kwamba imekuwa dhaifu msimu huu, kwamba ilikuwa hovyo na maneno mengine mengi magumu magumu ambao mashabiki wa Yanga hawapendi. Sasa kwa Yanga hiyo alafu ndo anakuwa mpinzani wa Simba, ina maana ligi imeshuka kiwango, kwamba wangekuwa vizuri pengine wenyewe ndo wangekuwa mabingwa sasa hivi.
Ligi ilikuwa na changamoto tu. Yaani nashindwa kusema imeshuka kwa sababu sijai kuona yani ligi yetu kuamini kwamba iko juu. Sijai, yani naamini ligi ya daraja la kati. Kwa hiyo mimi naona iko pale pale. Ligi haikuwa na ushindani kiukweli kwa sababu sio tu Yanga, tazama hata katika vita ya kushuka daraja. Ligi ina timu 20, lakini kati ya timu 20 timu 14 zinagombea kushuka daraja. Yaani zinagombea kubaki ligi kuu mpaka raundi ya 36 ya ligi.
Kubaki ligi
Hii inatoa picha gani? Maana yake kulikuwa na timu nyingi dhaifu. Yaani kwa sababu African Lyon ameshuka bado mechi 5 mkononi, ligi imalizike ana mechi 5 mkononi. Lakini mpaka hadi sasa ukiondoa Lyon zimebakia tena timu 13 ambazo mpaka sasa hivi hazijui hatima yake.
13.
Yaani kila mmoja hajui hatima yake. Yaani vita ya michezo, yani bado mechi 2 ligi kuisha, kitu ambacho yani kwa ligi ambayo ina ushindani kipindi kama hichi, angalau basi kuwepo na timu labda 3 tu au labda 4 ambazo zinapambana kushuka daraja.
Michezo miwili kabla ligi kuisha,
Kwa hiyo ukiangalia labda mimi naamini si kwamba yani swala sio Yanga kuwa dhaifu, lakini ni kundi kubwa la timu kuwa dhaifu. Sasa katika kundi kubwa la timu unapokuwa dhaifu kuna wale afadhali.
anapatikana mwenye afadhali.
Na ukiangalia hata aina ya matokeo ambayo Yanga walikuwa wanayapata, idadi kubwa ya mechi walionekana, yani sawa walikuwa wanapata matokeo, lakini walikuwa ni kutokana na ubovu au labda udhaifu wa timu pinzani kushindwa kutumia udhaifu wa Yanga, kwa sababu unajaribu kuangalia mechi kama Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ya kwanza, mfano tunatoa Yanga anapata ushindi wa mabao 3-2. Ni mechi ambayo wao wenyewe Ruvu Shooting walikuwa ipo mikononi mwao, lakini wakafanya uzembe ambao ulisababisha wapoteze. Mechi ya Yanga na KMC ambayo mwisho wa siku mpaka mwalimu wa KMC alisema kwamba Yanga haijaifunga KMC ila KMC imejifunga. Kwa maana ya kwamba nafasi ambazo KMC walipata clear chance, tunaona wakati mwingine mtu anabaki washambuliaji watatu kwa beki mmoja wanapoteza nafasi. Kwa hiyo ni udhaifu wa timu ndio ambao umefanya, yani umekuja kupelekea, kwa sababu hata Yanga wenyewe mafanikio, yani kuwepo kwenye nafasi ya pili kwao ni mafanikio makubwa kwa aina ya timu ambayo walikuwa nayo na aina ya maandalizi ambayo waliyafanya, na hata wenyewe wamekiri hilo, na mpaka kuna juzi mwalimu Mwinyi Zahera aliongea hadharani kwamba yeye kwa jinsi alivyoona, yani kwa jinsi ya maandalizi ambayo alikuwa nayo na namna ambavyo timu yao ilikuwepo, hali ya kiuchumi, Muda wa maandalizi ya mwanzoni mwa msimu nakumbuka walichelewa mpaka wakabidi waende Morogoro, baadhi ya wachezaji walichelewa kambini. Anaamini kwamba timu yake malengo yao ilikuwa ni hata wangefika wangemaliza kwenye nafasi ya 6 au ya 5, sio jambo la kushangaza kwao, lakini kwa kufika mshindi wa pili, mimi nadhani Yanga wamejitahidi. Yaani tuwapongeze Yanga kwa kuleta ushindani mkubwa kwa Simba kwa kutumia udhaifu wa timu zingine.
Wamefanikiwa. Sawa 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 sawa. Abdullah Mkenge, timu ya Kagera Sugar waliifunga Simba kule Kagera, wakaja wakashinda na hapa Dar es Salaam. Kwa watu wakategemea Ndanda baada ya kutoka sare Mtwara wangegeuza tu wembe upande wa pili wafanye jambo lao pale Uhuru. Mchezo wewe bila shaka uliuangalia, najua huo ukosaji uwanjani. Nini kiliwagharimu Ndanda kwenye mechi yao dhidi ya Simba?
Mimi sikumbuki kwanza lini Ndanda aliwahi kuifunga Simba.
Labda mimi katika hapo hapo katika yani kwa kumuongezea tu Mkenge kabla, yani Ndanda tangu amepanda ligi kuu msimu 2014-15 hajawahi kumfunga Simba.
Hajawahi kuifunga Simba.
Ushindi pekee kwa Ndanda ilikuwa ni sare ya mzunguko wa kwanza bila bila, na katika mechi ambazo wamekutana jana ilikuwa ni mechi ya 10.
Ya Nangwanda pale.
Katika hizo mechi 10 Ndanda wamefunga goli moja.
Goli moja.
Na kafungwa goli 19.
Kwa hiyo unaweza ukaona takwimu waliotoa Chazi kwamba ndo kile kile ambacho tumekizungumza kwa Man City na Watford kwamba Simba ilikuwa inatumia nyundo kuulia mende. Kwa hiyo Ndanda walikuja jana kama wanavyokujaga siku zote. Wamechukua goli mbili, tumemuona Medi ameweka hapo, amejiimarisha. Lakini pia tumeona hata urejeo wa baadhi ya wachezaji. Tumemuona ulikuwa unamuita Sultani Pasco Sege. Tumeona urejeo wake, amecheza cheza mlipili, naona jioni jioni mwalimu akanamtafutia match fitness.
Wajina.
Akamuingiza Pascali. Nadhani ndo ilikuwa ni story kwa jana kurudi kwa Sege, kwa sababu hata mashabiki wenyewe pia walivyokuwa wanamuona anaingia pale jukwani huko watu walinuka kwa maana kumpigia makofi mchezaji wao mahiri.
Haya, bana, twende sasa kwa Kagere.
Ndio.
Amevunja na kuweka rekodi kwenye mechi moja.
Ndio.
Mara kabla ya hapo katika wachezaji wanaocheza Tanzania wanaotoka nje ya nchi, Amissi Tambwe kwa kufunga magoli kwenye msimu mmoja alikuwa akiongoza yeye kufunga magoli 21.
Ndio.
Kabla hapo hakukuwa na raia yoyote wa kigeni alishafikisha magoli hayo.
Ndio.
Sasa yeye alikuwa na 20.
Ndio.
Akayafikia siku hiyo hiyo na kuongeza rekodi, akaweka ya kwake, yani kafuta ya Tambwe kaweka ya kwake. Lakini washambuliaji walipita wengi. Hii inaleta picha gani kwa mchezaji ambaye huu msimu wake wa kwanza tu anafunga goli ambao kuna wachezaji wengine wamecheza misimu miwili mitatu hawajapata idadi hiyo ya magoli?
Ni kweli. Kwanza ukiangalia msimu huu wa Amissi Tambwe anafunga magoli 21, ulikuwa ni msimu mzuri kwa Yanga. Safu yote ya ushambuliaji pale mbele, Donald Ngoma alikuwa na kiwango kizuri, yeye mwenyewe Amissi Tambwe, Simon Msuva.
Hivi ndio ule msimu alimaliza magoli 47 wale watatu eh?
Yes, wale watatu wote wa mbele. Simon Msuva akifunga magoli 9, Amissi Tambwe akifunga magoli 21, Yarabakia akifunga Donald Ngoma. Kiujumla Yanga alikuwa na msimu mzuri. Walifunga jumla magoli, walifunga magoli 70, wao wakifunga magoli 20. Kwa unaona walikuwa na umbali mkubwa, walikuwa na magoli mengi sana ambao walifunga.
Ya faida ilikuwa zaidi ya 50
Magoli 50. Lakini pia walimaliza ligi wakiwa na pointi 73, ingawa timu zilikuwa 16.
katika timu 16.
Kwa unaona Yanga kipindi hicho wenyewe, Yanga kama Yanga walikuwa na mafanikio makubwa na ilikuwa ni msimu wao wa pili kuweza kuchukua kombe mfululizo. Lakini pia faida mafanikio makubwa akaja kwenye hiyo safu ya ushambuliaji. Walikuwa na utatu mtakatifu mzuri wa washambuliaji watatu. Amissi Tambwe kuweza kufanikiwa kuweza kuweka ile rekodi ya magoli 21 ambayo mchezaji yoyote wa kigeni hakuna ambaye aliwahi kufunga kwa msimu mmoja kufikia idadi hiyo.
Kwa msimu mmoja.
Tunaona msimu uliopita kidogo Emmanuel Okwi alisogelea ingawa alishindwa kufikia akamaliza ligi na magoli 20.
Mpaka 20.
Msimu huu Simba wamefanya usajili, naweza kusema miongoni mwa watu waliokuwa wanabeziwa, tulimtaja Wajina wako ni mmoja wa wachezaji ambaye alionekana kana kwamba hana kitu, yani kwa baada ya kutoka majeruhi muda mrefu hana kitu atakuja kuongeza kwenye kikosi cha Simba. Lakini kucheza kwake mwanzoni mwa msimu hakuwa vizuri, lakini sasa hivi Pasco anatambulika kama shujaa au mmoja wa walinzi bora ambao alionyesha kiwango kizuri katika hasa katika michezo ya ndani na hata ya nje pia. Mwingine Meddie Kagere alionekana kana kwamba akashamaliza Medi, kwa sababu Medi ameanza kusikika siku nyingi, lakini Simba wamemsajili na msimu wake mmoja anafunga magoli 36 katika michuano yote kiujumla, mechi za kirafiki, ngao ya hisani, Kombe la Mapinduzi pamoja na kwenye ligi na pamoja na Champions League, magoli 36.
Kwa ujumla
Kwenye ligi amefunga magoli 21.
22
Magoli 22. Amefikia rekodi ya Amissi Tambwe katika mchezo mmoja na akavunja kwa kuweka kwake magoli 22.
na kuipita
Kilichokuwa mbele yake ile rekodi ambazo zinamtafuna au zinakuwa mbele yake ya Abdalla Juma ambaye amefunga magoli 25 pamoja na Mohamed Hussein Machinga amefunga magoli 26.
Hussein.
Katika mechi tatu Ahmed nani PK alizobaki nazo, amebaki mechi na Singida itachezwa kesho, amebaki mechi na Biashara itachezwa nyumbani, amebaki mechi na Mtibwa ambayo itachezwa ugenini.
Morogoro.
Meddie amekuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga katika viwanja vyote. Msimu uliopita Okwi huenda kufikia rekodi hii kwa sababu magoli mengi mpaka alifikia kubezwa, alikuwa anafunga sana Dar es Salaam. Mikoani akaja kufunga baadaye baadaye wakati ligi imeshachanganya. Lakini Meddie tunamuona amechanganya sasa hivi. Anafunga katika viwanja vyote, ugenini, nyumbani anafunga. Lakini pia faida nyingine, wamekuwa wakimpa mikwaju ya penalty sasa hivi. Kwa unaona kama atashindwa kufikia ile ya Machinga, walau atasogelea Mohamed Hussein ambao ya Abdalla Juma magoli 25.
Kabombe, swali lako kubwa lilikuwa nini kwa nini Meddie Kagere anaonekana amekuja kutofauti na akaweza kufikia rekodi ya Tambwe na kuvunja rekodi ya Tambwe.
Meddie Kagere. Naam.
Mimi nadhani jambo kubwa ambalo ni kwanza Kagere ni mchezaji ambaye ana utulivu na mchezaji ambaye ana papara pindi anapokuwa kwenye lango karibu na lango la timu pinzani, lakini pia ni mchezaji ambaye kwanza anajitunza na kwa sababu kwa umri wake na kwa muda ambao amecheza mpira, ingekuwa ni mchezaji mwingine ambaye hajitunzi asingeweza kufika hapo.
Kwani Kagere ana umri gani?
Anafika hapo.
30 zaidi.
30 plus.
Yeah.
Wanasema 30 and above.
Umeona miaka 30 na kuendelea. Na ukumbuke huyu ni mtu ambaye amecheza katika kizazi wakati akina Jimmy Gatete.
Wanacheza.
Kizazi hicho amecheza. Kwa hiyo unajaribu kuona ni mchezaji ambaye ana umri wa aina gani.
Mimi nitarudi kwako.
Lakini kingine ni mchezaji ambaye anajituma na anafanyia kazi kile ambacho wanaelekezwa. Na hii nadhani ndio siri kubwa. Mchezaji ambaye anajitunza kwa namna alivyo, yani kwa mchezaji mwingine wa kawaida asingeweza kufanya hivyo, lakini mchezaji ambaye utulivu, kujitunza na kufanya mazoezi ni vitu ambavyo vinamfanya Kagere afike hapo alipo.
Tutarudi hapa kwenda ku summarize sasa kwa nini Kagere na idadi yake ya magoli na kila kitu. Lakini kwa sasa hem, tuende tukasikilize makala hii fupi ambayo yeye kazungumza na sauti kidogo ya mwanadada Fatma Chikawe akielezea kiundani namna ambavyo imekuwa msimu mzuri kwa Meddie Kagere.
Kwanza nashukuru Mungu kwa vyote vimetokea. Hii mechi ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Unasabua mechi kama imeisha, kama ilikuwa rahisi kwako, lakini kabla hamjamaliza mechi hawezi sema kama mechi ni rahisi kwako. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa matokeo, na wachezaji wenzangu tulipambana sana kuona kama tunapata ushindi.
Ni msimu wako wa kwanza tangu umekuja Simba, umeweza kufunga magoli 22 ndani ya miaka 10. Hakuna mfungaji yeyote ambaye ameweza kufunga hayo magoli. Kwa upande wako wewe unazungumziaje hilo?
Kwangu muhimu nakuwa najichallenge mimi mwenyewe. Nikicheza mechi nafunga goli, nikiwa na mbili natafuta mechi ijayo nipate goli nyingine nikuwe niko na tatu. Kwa hiyo mimi najichallenge mwenyewe, ndio maana napata mafanikio na wachezaji wenzangu wananielewa vizuri na tunasaidizana, upendo uko katikati yetu inatusaidia sana, na nashukuru wachezaji wenzangu.
Mfungaji wa Tanzania wa muda wote amefunga magoli 25 ya ligi. Wewe sasa hivi una 22 na bado una mechi tatu mbele. Una mpango wote wa kuvunja hiyo rekodi uingie katika rekodi ya kuwa mfungaji wa muda wote wa Tanzania?
Kama umenisikia vizuri, si challenge mtu yoyote. Nikitaka kupata mafanikio najichallenge mimi mwenyewe.
Shukrani sana, nikutakie heri katika michezo yako inayofuata.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, ni kushukuru kutokana na clip hiyo.
Meddie Kagere.
Zilikuwa ziko mbili, kuna moja ambayo ilikuwa ikielezea kiundani kidogo, alikozungumza kidogo na Fatma Chikawe ana narrate kidogo kuingiza sauti, lakini tukawa tumeamua tucheze kwanza hii ya kwanza ambayo anazungumza yeye peke yake, akielezea kwamba yeye anajichallenge yeye mwenyewe, hashindani na mtu, anashindana na mafanikio yake mwenyewe. Alipoishia labda msimu uliopita, anataka msimu unaofuata aweze kuvuka na sio kuishia pale pale ambapo au kutokufikia pale ambapo alikuwa ameishia. Bwana anajichallenge yeye mwenyewe, na alipokuja watu wakawa wanamuita babu, mzee, sijui mkongwe na nini, hali iliyopelekea kwenye kushangilia. Sasa amebadilisha, anashangilia, anatambaa kama mtoto, yani sio babu, ni mtoto, ndio kwanza anatambaa, bado hajasimama.
Jua linachomoza.
Ya, mimi nadhani unajua kwanza nizungumzie kile ambacho amekisema kwamba yeye anajichallenge mwenyewe, na kuna swali ameulizwa kuhusiana na rekodi ya mtu ambaye kwa kumsahisha tu mtu ambaye mfungaji bora muda wote wa ligi kuu ni Mohamed Hussein mwaka 1996 anafunga goli 26 na baadaye Abdalla Juma akajaribu kufikia akashia kwenye mabao 25.
Mohamed Hussein magoli 26.
Amezungumzia kwamba yeye anajichallenge mwenyewe. Mimi nadhani kwanza tumpongeze Meddie kwa sababu ni namna gani anaonekana anamheshimu mtu ambaye unajua wakati mwingine kuna shida kubwa sana wachezaji wetu kuzungumza na vyombo vya habari. Katika kama hivi mtu mwingine angesema bwana mimi labda nimejipanga kuivunja, maana yake anaamini kwamba yule mtu amefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo jambo la msingi kwake ni kwamba Yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni siri yake mwenyewe kama amepania kuivunja, lakini kuongea hadharani kama hivyo, kwa sababu inaonyesha ni kwa namna gani anampa heshima mtu ambaye amefikia ile rekodi. Lakini pia kwenye maisha hata ya kawaida ni moja asili ya mafanikio ni wewe mwenyewe yani kuwa na malengo yako. Yani kwamba ni kwa namna gani, kwa sababu malengo ndio kitu ambacho kitakupelekea wewe ufanye jitihada ya kuweza kuyatimiza, na siku zote si lazima uyaweke hadharani malengo yako, kwa sababu kadri unavyoweka hadharani maanake watu
Wanayazuia, wanaziba njia.
watakuangaza. Hapana, kwanza kuna ile watakuangaza. Ukiongea mwanzoni mwa msimu, bwana, msimu nimepania kufunga goli 25 au 26, maanake watu kila wakati watakuwa wanakumulika, na kadri wanavyokumulika pressure inakuwa ni kubwa kwako, na pengine ndio itakufanya ushindwe kutimiza kile ambacho umekilenga.
Mkenge, wachezaji wetu wa ndani wanakoma wapi? Nakumbuka ukiondoa ya Abdalla Juma na Mohamed Hussein Machinga, walofunga magoli mengi sana ni Boko alishafunga 18, Mgosi alifika 18, Ngasa alishawahi kufika 18.
Kipre
Kipre sio
Wachezaji wa ndani.
mchezaji wa ndani, okay sawa.
ule ni wa nje. Yaani nakumbuka kwa haraka ni hao watatu.
Na yeye anajipapatua sasa hivi.
Yaani walofika magoli mengi kwa wandani ni hao 10 au watatu, kwa maana ya Boko, Ngasa, kidogo wenyewe ndo walionekana na Musa Mgosi. Shida inakuwa ni nini? Inaonekana kufika 20 kama unapata tabu ukiondoa wale wawili wa ligi za miaka ya nyuma.
Kwanza tofauti ya Medi na hao wachezaji wetu kujitambua. Kujitambua, ujue wachezaji wengi wanavyoambiwa kujitambua inabeba kama swala kubwa la nidhamu. Unajua nidhamu ni ile ambayo ukiamka asubuhi, shikamoo kocha.
Marahaba.
Sio nidhamu, sio hiyo.
Kumbe sio hiyo.
Nidhamu ni kufuata ile miiko inavyotakiwa, yani mchezaji yeye mwenyewe ajue bwana, mimi mchezaji, muda gani nifanye mazoezi, muda gani nipumzike, muda gani labda ni relax wa kufanya vitu, nile chakula gani.
Naam. Nile chakula gani?
Huwezi Medi, tuseme tumezungumza na Chazi, umri wake ni 30 plus, lakini unaona kabisa huwezi kumkuta kwenye kumbi za starehe. Mimi niongee ukweli, nakutana na makundi kwa makundi ya wachezaji ya majina tunasema tunaweka kapuni.
Majina unahifadhi.
Tunakutana sehemu tofauti tofauti. Mimi binafsi sijawahi kukutana na Medi sehemu yoyote ile. Yaani mimi nikitaka nimuone Medi nikaitazame Simba au niende kambini kwao ama niende mazoezini. Ndio sehemu pekee ambazo Medi mimi huwa nakutana naye. Sikutana naye kwenye kumbi za starehe, sikutani naye, hakuna popote unaweza kukutana naye. Lakini ukirudi huko hawa rafiki zetu tunakutana nao, tuongee ukweli.
Wana
Kwa hiyo ni wana. Kwa hiyo unakuta hauwezi, kwa sababu position inayocheza Medi sio position ya masiala, position ya ushambuliaji sio kitu kidogo, kwa sababu nakuta kwanza beki, yani kitendo cha Medi kufunga hivi beki, yani anasema bwana, mimi leo naenda kutembea na Meddie Kagere. Lakini akiingia uwanjani Meddie Kagere anaweka mbili kwa beki huyo huyo. Kwa hiyo unakuta Medi ukiachana mazoezi ambayo anatoa kocha na kocha mkuu na kocha yule wa viungo, yeye mwenyewe Medi kwanza ana mazoezi yake binafsi.
Adel Zrane.
Na mazoezi binafsi wanasema mshambuliaji anatakiwa kila siku awe anaenda kiwanjani anapiga hata mipira 50 golini. Anaenda anapiga mipira 50, yani kila siku. Kwa hiyo unakuwa unalizoea goli. Wachezaji wetu mimi nasema Medi sidhani kama ana touch nzuri ya kufunga kama alikuwa nayo Jerry Tegete. Sidhani. Yaani ile touch ya kufunga magoli.
katika wale mapocha waliowahi kutokea Tanzania, Tegete nao
Yaani nakuunga mkono kwa hilo.
Umeelewa? Lakini unakuta changamoto tuko nayo ni kuto kujitambua kwa wachezaji wetu. Lakini mimi nasema kama wachezaji wetu wangekuwa wanajitambua, mimi nadhani leo hii hapa tungekaa hapa tusingezungumza hata rekodi ya Mohamed Hussein Machinga, tusingemzungumza Abdalla Juma. Hapa tungekuwa tunakaa hapa tunazungumza watu wengine kabisa, na Medi labda sawa angekuja tunamzungumza striker mzuri, lakini sio katika kiwango hiki ambacho tunamzungumza. Kwa hiyo nakuta kubwa ni kuto kujitambua kwa wachezaji wetu, kwa sababu hata ukitazama leo hii kama nchi star yetu tunasimama kwa mmoja. Of course wapo kina Simoni, wapo kina Imidi, yuko Abdi, yupo Kesi, lakini star wa nchi anabaki kwa Mbwana. Na swala mafanikio unaambiwa mnaweza mkaenda wote wote safarini, lakini ni mmoja tu ambaye anaweza akaenda safarini salama na akarudi nyumbani salama. Kwa hiyo ni wachezaji wetu sasa, anachokifanya Medi ni kama iwe kama wake up call kwao.
waweze wao wenyewe Charles,
Lakini kingine mimi nadhani tunakosa viungo wachezeshaji. Yaani unajua mpira hapana, unajua ngoja nikwambie, tumezungumzia wachezaji wazawa.
Si wapo wanaomchezesha Kagere?
Unapozungumzia wazawa usitazame Simba tu.
Kwa sababu tunaangalia ili kwa mtazamo mpana.
Naam.
Tazama hizo klabu zingine zina wachezaji wa aina gani, wanaandaliwa vipi na wanaishi vipi. Kwa hiyo tunaweza tukaliona ili swala linaishia kwenye kujitambua kwa wachezaji, lakini ni swala ambalo ukiangalia chimbuko lake, ukisema uanze kurudi nyuma, ni kuna mambo mengi sana.
Ni uwanja mpana.
Unajua mchezaji, tunasema mfungaji mzuri anazaliwa, atengenezwe. Na katika kuzaliwa lazima kuna vitu umuongezee, mwalimu amwandae yule mchezaji afike pale alipo, misingi atengenezewe. Lakini je, wachezaji wetu wanaibukia katika wanatokea wapi? Wanaandaliwa na nani? Wanaishi vipi? Abduli amezungumzia namna ambavyo wachezaji wetu hawajitunzi. Mchezaji anaweza akaongoza mzunguko wa kwanza, akishaanza kupata sifa kidogo tayari nidhamu ya mazoezi.
Majipu ya kwako
Ukienda mazoezini Simba, Kagere namna anavyopambana kwenye mechi ndivyo hivyo hivyo anavyopambana kwenye mazoezi.
kwenye mazoezi.
Kwa hiyo unajua mwisho wa siku kuna vitu unaweza ukavifanya, yani ndio matokeo yake. Sasa unaweza kukuta mchezaji ni mzuri lakini mazoezini anaamini kwamba yeye ni mchezaji wa mechi. Unajua kuna vitu ambavyo tunaaminishana kwamba wanakwambia mpira kama baskeli, ukijua umejua. Kwa hiyo hana haja ya kufanya mazoezi ya kujituma, lakini kumbe kadri anavyofanya vile ndivyo anavyozidi kujimaliza yeye mwenyewe.
Ukijua umejua. Kimbia sana Ngasa angekuwa Man U saizi.
Kwa hiyo ni vitu vipana, tuangalie pia namna wachezaji wetu wanapotokea, lakini pia hata tuna lack, tunakosa viungo wachezeshaji.
Bana, kuna fainali inakwenda kufanyika tarehe 1 mwezi Juni, wanasema tarehe mosi. Wenye wataalamu wa lugha ya Kiswahili wanasema kuna tarehe 1 mwezi wa 6, kwa maana Juni mosi, pale kwenye uwanja wa Ilulu mjini Lindi. Fainali inafanyika pale ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo Azam FC watacheza na Lipuli. Imekuwa ni fainali zinazidi kuwatenga Simba na Yanga pembeni sasa mwaka baada ya mwaka. Tangu Simba alipocheza Dodoma na Yanga alipocheza msimu wa nyuma yake, wote wanakaa pembeni sasa. Inaonekana ili kombe halina mwenyewe, yoyote tu anaweza akalichukua na akacheza mechi za kimataifa.
Ya, ni kweli unaweza kuona Azam msimu huu ndio amejirudia kucheza fainali, lakini tangu hapo amekuwa tu Yanga amechukua, akafuata Simba, akafuata Mtibwa, baada ya hapo akaja akachukua Mtibwa sasa hivi lipo wazi. Na ukiweza kuangalia wana fainali wote ukimwondoa Azam wajirudia msimu huu, hakuna ambaye alijirudia.
Hamna ambaye ashawahi kurudia tena baada ya
Hakuna ambaye alijirudia. Kwa hiyo unaona ni mechi ambazo au ni michuano ambayo inatoa challenge kwa timu yoyote kuweza kufanya vizuri. Ukiweza kuangalia labda timu kubwa ambazo tumeweza kuzitaja, misimu miwili Simba yote imeishia kwenye hatua ya kwanza. Msimu wa kwanza ikiondolewa pale katika uwanja wa Azam Complex dhidi ya Green Warriors. Msimu wa pili
Hapana, msimu wa kwanza atolewa na Coast.
msimu wa kwanza kutolewa, anasema
nasema kwa kutolewa kwenye baada
Raundi ya kwanza.
baada ya kuchukua kombe
raundi ya kwanza.
Kwani Coast alimtoa Simba kwenye hatua ipi?
Sio raundi ya kwanza.
Ile ni msimu
Kwa sababu yani msimu wa kwanza ndio nilikuwa namsahisha Tobi kwamba
Yaani unaosema wewe ile Coast goli inakuja kufunga Shiboli
msimu ambao Simba
Shiboli.
penalty ndio
penalti.
Penalty ya.
Sasa ile Simba walicheza kama hatua mbili hivi ndio wakaja kukutana na Coast. Tofauti na hiyo anayosema Tobi ndio iko sahihi.
Ile ilikuwa robo, kwa sababu baada ya hapo Coast akakutana na Yanga nusu.
Yani
na Yanga nusu finali
Ya ndo Abdalla
sasa yani
ambayo ilitokea vurugu.
Kambuzi Tanga ile.
najaribu yani sio kwamba kusema msimu wa kwanza aliondolewa hatua ya kwanza, yani misimu miwili mfululizo.
Yaani nilichokuwa nataka kumaanisha mimi,
Ya.
Yani misimu miwili mfululizo.
yani nilikuwa nataka kumaanisha mimi kana kwamba hizi timu kubwa zinavyoziacha finali hizi. Tangu Simba imechukua finali hizi kwa kumfunga Mbao goli 2-1 pale Dodoma. Msimu uliofuata Simba akaondolewa katika hatua ya mwanzo kabisa na Green Warriors uwanja wa Azam Complex.
Tobi, tutarudi kuendelea na Azam Sports Federation, lakini kwa sasa huu ni muda wa break. Tunakwenda kwenye mapumziko kidogo. Tukirudi tunamalizia kombe la shirikisho la Azam Sports, alafu tunapiga na ligi daraja la kwanza, lakini kwa sasa kabla ya mapumziko. Na tumerejea tukiwa kwenye nusu saa lile la mwisho ambao mara nyingi huwa ni ligi daraja la kwanza, lakini ligi daraja la kwanza kidogo kuna playoff ambazo zinaendelea, tutakuja kujadili hapa, lakini tunamalizia kwanza kombe la shirikisho kwa sababu hata timu za ligi daraja la kwanza zimeshiriki huku japo hazijafanikiwa kufika kwenye hatua zile kubwa. Michuano ya kwanza Yanga wanachukua kombe Dar es Salaam, baadaye wanachukua Simba Dodoma, baadaye Mtibwa wanachukua Arusha, sasa fainali ni Lindi.
Ndio mfunga Azam, ndio Mbao, Singida.
Hii inasaidia katika kuhamasisha soka la mikoani kwa sababu wakati nakwenda Arusha kukuwa na timu hata ya ligi daraja la kwanza.
Kweli kabisa.
Wakati sasa hivi nakwenda Lindi ndio kwanza na Mungu imepanda msimu huu na sio Lindi mjini.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Unadhani kuvuta ile hamasa kidogo watu wakumbuke michezo ambayo wamesahau sahau?
Ya, ni kweli kabisa. Ukiangalia hata uwanja wenyewe, uwanja wa Ilulu, binafsi mimi tangu naingia kwenye hii tasnia nasikia tu record huko siku nyingi sana. Sija kushuhudia.
Alumba lumba.
Nasikia tu kwa timu, siku kulikuwa na timu, si uwanja unatumika, si nini. Tena hiyo baada ya TFF, mkurugenzi wa ufundi au mmoja ya kiongozi wa TFF, nakumbuka ni Madadi alitangaza kwamba uwanja ambao utatumika ni Ilulu Lindi.
Madadi, mkurugenzi wa mashindano.
Na mimi ndo nikashuka Ilulu Lindi ndio uwanja gani? Ndio kuna kuuliza watu ambao wa siku nyingi kama wewe Pasco, bwana Pasco wewe una rekodi gani? Ndio unaniambia bwana Tobi.
Bwana huyu anaogopa.
Mbona hamtaki?
Sasa wewe ana siku nyingi gani?
Pasco siku nyingi jamaa Pasi kwa siku nyingi jamani.
Ndio.
Sema kwangu mimi basi. Maana usema hivyo unaweza kusema ikawa kwa niaba.
Basi ndivyo.
Bwana wewe, hebu endelea, endelea, achana na
Nilikuwa nauliza ndo naambia bwana kulikuwa na timu sio inacheza huko, sio kulikuwa na daraja fulani imeshachezwa ligi pale na mazingira tena hata uwanja sidhani kama ulikuwa unafuatiliwa. Lakini sasa baada ya kuletwa hii fainali, kutangazwa fainali itafanyika pale, nadhani wakazi wa jirani, wakazi wa eneo lile na kufanya vizuri kwa Namungo na pia hata kwa Ndanda ambayo ipo kusini, huenda kukabusti hicho kitu ambacho unakisema wewe. Watu wataamka sana kufahamu kana kwamba fainali inakuja kuchezwa huku, basi tupambane huku Lindi napo licha ya kutoka hii Namungo, tupambane, kuna kitu au kuna timu ambayo tunaweza tukaipata akaja ikacheza katika uwanja huu wa Ilulu. Lakini pia faida Ahmed, faida na PK, michuano au ligi inapochezwa katika mkoa wenu huwa kuna faida nyingi sana.
Hasa za kiuchumi.
Ndio.
Charles, unaona kwa fainali kuchezwa Lindi sasa tutapata akina Jemedari Saidi wengine. Maana ndo walitokea Lindi wale, si ndio bwana?
Kina Ildefonso ya Mlima.
Akina Ildefonso ya Mlima, japo yalianzia Mtwara kule. Lakini Ndo nawapa,
Umehakikisha ukubwa wako unaosema sasa.
Unaona? Ndo tunawataja wote.
Umehakikisha sasa.
nawapa vitu.
Wapo kina Ildefonso ya Mlima, kina Mohamed Hussein Machinga.
Umehakikisha sasa.
Wala mtokea Mtwara bwana, mimi nasema Lindi, tulia kijana.
Lindi, umeona sasa? Umeona sasa?
Ndo yote hiyo.
Hamna, Lindi na Mtwara tofauti.
Kule na Ngwanda huku Ilulu.
Asa Lindi katoka, hebu tunajua kutoka Lindi.
Sima kutajia Jemedari Kazumari.
Tuoneshe huko. Nani? Jemedari katoka Lindi.
Hautaki.
Jemedari katoka Lindi sasa.
Sasa mtaki.
Jemedari Mtwara.
Mtwara nyumbani kwao.
Sasa Lindi wapi?
Tuendelee mwanangu.
Tuendelee bwana.
Unaona tunapata wachezaji wengine sasa au mwamko wa soka la Lindi litanyanyuka kwa sababu wanaanza kunyanyukia mikoani na sio Lindi mjini.
Unajua Tobi ameshazungumzia kwa namna gani mchezo kama hii inavuta kundi kubwa la watu kutoka hapo, kutoka mikoa mbalimbali, kutoka maeneo pia mbalimbali kwenda Lindi, na ni matokeo ambayo hayawezi kuibuka ghafla, lakini yanaweza kutia msukumo. Yaani mechi ile inaweza kutia msukumo, watu wakakaa chini. Unajua unapotengenezewa uwanja mzuri, unajua siku zote kuna vitu vile, yani kuna sababu za moja kwa moja na kuna sababu ambazo sio za moja kwa moja. Lindi hawana, ukiondoa Namungo ambayo iko Ruangwa ni mbali sana kutoka Lindi mjini, hawana timu kwa muda mrefu katika ligi kuu. Tumezungumzia Kariakoo hapo enzi hizo, ukienda kwanza lazima mvua inyeshe saa 8 au saa 9, lazima ufe.
Yanga tu ndo alipata sare pale.
Ilikuwa ni yani ilikuwa lazima, mkuu wa mkoa alikuwa anasema kabisa wakija wengine wanafungwa, lakini ikija Yanga wafikirieni.
Wengine wote wanafungwa yani.
Umeona? Kwa hiyo unajaribu kuona kwa hiyo inaweza vipaji visiibuliwe ghafla, lakini unapokuwa na uwanja mzuri maana yake lazima unashawishi watu kucheza. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwanza uwanja wetu wa Ilulu, mimi mwenyewe ni mtu wa Lindi. Kwa hiyo uwanja wetu wa Ilulu kutengenezwa na kuwa na eneo zuri la kuchezea, maana yake inatoa hamasa. Na kama unapokuwa na hamasa maana yake unajua wakati mwingine mtu anavutika tu kwenda kucheza kwa sababu tayari uwanja mzuri upo. Kuna watu
Na wanasema nyinyi watu wa Lindi mmeweka beria kwamba watu wa pwani mwisho Lindi. Mtwara haruhusiwi kujiita watu wa pwani. Kwa nini?
Mtwara tu wa pwani.
Na kuna bahari kule.
Mtwara tu wa pwani basi tu, unajua ile sasa tumewakubali kwa sababu wana Dangote yupo kule na kuna gesi.
Sasa hivi mwakubali. Wana timu.
Kwa hiyo nani watu wa pwani wenzetu.
Watu kusini wanataka ujue.
Na wenyewe wamekuwa watu wa pwani.
Kwa hiyo ni hivyo inaleta msukumo, lakini pia wakati mwingine biashara kama hizi, zile fursa za kibiashara, unajua watu wanavyohamasika, wanavyoona vitu kama, yani wanavyoona labda timu zimekuja, mashabiki, maana yake kuna watu wanapata hamu, wanaanza kutoa support kwamba sasa hebu tupambane, tujichange na sisi, hiki kitu kisiwe kisishie hapa tu.
Tunaweza kupata hamu ya kumiliki timu sasa.
Hebu kiishie. Leo wamekuja Azam, wamekuja na Lipuli, lakini inawezekana tukiwa na timu yetu hizo timu zikaja mara kwa mara, zinakuja kucheza mechi za ligi, zinakuja kucheza mechi la Azam Sports Federation, lakini pia hata wakati mwingine mechi za kirafiki. Kwa hiyo mimi naona ni kitu ambacho kina faida, kinaleta msukumo kwa soka letu na mkoa wa Lindi kiujumla. Lakini kwa kukumbusha faida mojawapo, unaona tayari leo Azam imeingia makubaliano na kampuni ya GF Truck.
Yeah.
Labda kwa kuwashtua tu watu, Azam FC imeingia makubaliano na kampuni ya GF Truck kwa ajili ya udhamini wa mechi ile ya fainali.
Azam FC.
Kwa hiyo unajaribu kuona ni kwa namna gani sasa fursa zinaweza zikaenda mkoa wa Lindi.
Hilo ni jambo jema. Mkenge, wewe najua lazima utakuwepo panapo uhai. Hauwezi kukosa huo mchezo.
Inshallah. Inshallah.
Kwa ninavyokufahamu unavyopenda kuwepo uwanjani kuliko kuangalia kwenye TV. Moja ya vitu ambavyo watu wanavizungumza si mchezo. Wanasema inabidi uwahi kwa ajili ya hoteli. Katika hali ya kawaida kwa muktadha mzima sasa wa michuano, ukiacha dakika 90 pale, unadhani wakuu wa mikoa wanaongeza au watendaji wa serikali kwa ujumla wake Lindi, unadhani watakuwa wafanye nini angalau kuhamasisha sasa? Kweli watu wanaweza kaibuka, lakini mji unaweza kuhimili watu wakija wageni?
Hiyo ni moja changamoto ambayo inatakiwa kufanyiwa kazi kutokea hapa leo ambapo tupo Jumatatu Mpaka hiyo siku ya mchezo tarehe 1, kwa sababu kutoka kuna watu wengi ataenda na unaweza kushangaa hata siku hiyo tukaifanya dakika 90 tukiwa Lindi, timu yote itakuwepo hapo.
Ndio.
Jambo muhimu kabisa limelizungumza.
Inshallah, tutaongea na boss, tutaongea na boss.
Kwa hiyo unakuta
Itakuwa vizuri. Yaani hiyo ilo muhimu sana hiyo.
Kweli.
kuna ugeni ambao utaenda kule.
Tutaongea na boss.
Hatutaishia kwenda sisi Pasco Kabombe, Abduli Mkenge, Chazi Abeli, labda na Tobi. Wataenda watu wa kila namna, wataenda makocha. Na wataenda viongozi wa federation, watakuja mawakala, kwa sababu hii ni mechi ambayo ni ya mwisho, kwa sababu mechi ikishachezwa mechi hiyo, labda tukaa hapo tusubiri AFCON.
Ndio, ligi imeisha, watu wanataka kusajili.
Sasa unakuta hakutakuwa tena na mechi nyingine. Ina maana siku hiyo mpira, yani mpira utakuwa pale Karume wala uwanja Taifa. Siku hiyo mpira uko Lindi. Kwa hiyo mimi naona idadi kubwa ya namba ikiongezeka ndani ya Lindi, lakini ni wao sasa wenyewe kuboresha, kujua wanakuja wageni, jinsi kwa kilimo, lakini kubwa kabisa watu wa pwani ni watu ambao wana ule ukarimu, wakina Chazi.
Wakina Chazi hao. Si anatoka Lindi, mtu wa pwani, eh?
Naam, naam.
No, hata mwenyewe mtu wa pwani, sema pwani yangu mimi ya huko Bagamoyo.
Nyie pwani kawaida, hata mnavyoongea unajulikana. Sasa lakini Lindi na Mtwara kidogo kuitoa pwani. Nimekubali. Malizia.
Umeona? Kwa hiyo unakuta watakuwa katika hali kama hiyo, lakini kikubwa wao ni kuangalia kwamba sehemu ipi ambayo inaweza labda ikatumika kama sehemu ya kivutio, kwa sababu je, kuna watu wanaenda Lindi tu pale, labda huyu mtu anaenda kwenda kuangalia mpira tu, lakini kuna kitu gani ambacho kitamfanya yeye atoke
Cha ziada azunguke zunguke mpaka siku ya mechi ndo aje uwanjani.
unaona?
Au warudi pia siku nyingine.
Kwa hiyo unakuta sio kitu kidogo, ina maana ni wao wenyewe kwanza, hata mkuu wa mkoa mwenyewe ajue anapokea ugeni wa watu tofauti tofauti.
Mimi Pasco
Chazi wewe ni mwakilishi wa Lindi hapa Dar es Salaam.
muhimu.
Tunataka tutangulie, tunaenda wapi?
Sasa subiri, Chazi na Jemedari nani mwakilishi wa Lindi?
Yaani ngoja kwanza.
Useme hapa hapa kwanza. Blaza anakutazama pale. Wewe na Jemedari Said nani mwakilishi wa Lindi?
Wote basi. Mtu na naibu wake.
Sasa hivi vitu vingine unataka kuvisema ni ugombanishi.
Ah, sio ugombanishi, nakuuliza.
Yaani mwisho wa siku, ngoja nikwambie, kusema mwakilishi maana yake mimi ndio nimepata fursa ya kukaa hapa kwa leo. Sijazungumzia kwamba mimi nani zaidi, hapana.
Ah, sio swala nani zaidi.
Ngoja aseme yeye.
Yaani tulia. Yaani kimsingi mimi nasema Lindi iko tayari.
Ndio.
Yaani kwani unajua kwa sababu gani? Hivi hili ni swala ambalo unajua yani ni ligi kuu tu ilikuwa inakosekana. Yaani ni mpira tu ulikuwa yani kwamba ligi kuu pale Lindi mjini ndio ilikuwa inakosekana. Lakini miaka ya nyuma unasema Yanga, Simba walikuwa wanakwenda Lindi na miongoni mwa maeneo ambayo watu walikuwa
Atoki mtu ni Lindi.
yani atoki, yani unajua ile mtu ana feel kwamba anakwenda kwenye mpira. Yani Lindi ni mkoa wa kimpira. Kwa hiyo swala la wakazi, unajua Lindi ni kituo, ni city, yani kama ni kituo cha mabasi. Yani sio sehemu ambayo kwenye swala sio la makazi, sio kusema watu watapata sio, hapana, kwa sababu Lindi wageni wengi, mara sehemu ya kwanza ambayo wanafikia kama unaenda Mtwara lazima upite Lindi na unakaa pale, hata yani pale ni sehemu ambapo unaweza ukaconnect magari ya kwenda maeneo tofauti tofauti.
Amsterdam pale. Chenchindege.
Kwa hiyo ni moja. Lakini yani kwenye swala, yani mimi naamini katika fainali zote zilizopita za FA ya Azam Sports Federation Cup, hii inaweza ikawa ni fainali ya kihistoria kwa sababu yani pale Lindi, kwa sababu
Bwana we, mwakilishi wa Lindi, eh?
vitu ambavyo unakutana navyo pale, unajua swala la kwanza, unajua unapofika Lindi kitu cha kwanza cha kwanza bwana, kuna kiumbe anaitwa samaki.
Anaanza kujipakulia minyama.
Yaani pale utapigwa pale wali samaki, yani kabombe.
Wamekimbia kutoka Tanga Bagamoyo, kutoka Mtwara wamejikusanya Lindi pale.
Mwambie ataje majina ya samaki kwanza.
Yani hata ukitaka yani naweza kukutajia wale samaki ambao watu watakaoenda Lindi watakutana nao pale, Kibua, sijui
Taja majina ya samaki. Hebu taja. Taja kwanza.
Kole kole.
Judari, Kolekole, Kolekole halwa, Tasi, Koana, umeona bwana?
Tasi.
Nasikia kuna samaki pale anaitwa Kirungu Mpweke.
Yani hao ni samaki, yani pale utakutana kila aina ya samaki kwa sababu ile ni center ya samaki.
Kirungu mpweke.
Na hao samaki unaanzia njiani Somanga. Kwa hiyo watu nadhani Gift atakuja kutupa mrejesho mzuri kwa sababu tayari yuko kule.
Watu wa Lindi niwape wazo moja au akili moja ambao wanatumia watu wa Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi. Kutokana na watu kuwa wengi, wenyeji huwa wanaacha nyumba zao wanakodishia watu, alafu wenyewe wanaenda shamba wanavuta mpunga wao. Kwa hiyo mnaweza mkatengeneza mazingira, kama mnaona hoteli zitakuwa chache, nyumba yako iko sawa sawa, anajua huyu kuna mahali tulifika tukakabidhiwa nyumba mtu, mtu kaenda kijijini. Kwa hiyo watu wa Lindi pia mnaweza
Safi.
Pale juu gorofani pale tunapokaga.
mkafanya hivyo na mambo yakawa mazuri.
Na mimi nina mji pale.
Sasa.
Bana, ligi daraja la kwanza playoff inaendelea ya kushuka au kutokushuka. Kuna template itakuja hapa tutaiona. Kutokana na hali ilivyo, kila alokuwa nyumbani kashinda tatu kwa wale wanaotaka kupanda. Mbeya Kwanza wamempiga Pamba 3-1 kule Sokoine. Akafu Geita wakampiga Mlale 3-0 kule Geita. Sasa wanaenda kurudiana. Tunazungumziaje mechi za marudiano? Maana yeye aliyotokea ameshatokea. Mechi ya marudiano tukianza na Comrade.
Geita Mlale, unajua advantage Ni mechi ambayo mimi nadhani Geita ana nafasi kubwa ya kusonga mbele kwa sababu ushindi wa mabao matatu maana yake Mlale anatakiwa afunge mabao manne. Ni mchezo ambao inaweza ikatokea Mlale akapata mabao manne, lakini kwa rekodi ninavyoiona, kwa jinsi nilivyofuatilia mechi za makundi, Mlale hakuwa yani
Geita kumfunga 4 si kazi rahisi.
Kwanza kumfunga Geita goli 4 sio kazi rahisi, lakini pia ni mchezo ambao zaidi Geita anakwenda kuwavuruga Mlale. Kwamba tayari tushapata goli 4 na Mlale akili yao ya kwanza itakuwa ni kushambulia, maana yake kufunguka. Kwa hiyo timu inapofunguka wakati mwingine ndio inatengeneza mianya ya wapinzani kupata matokeo.
Tunaposoma hapa kwenye televisheni yetu tunaona kwamba Mbeya Kwanza walishinda 3-1 na Pamba, sasa watarudiana tarehe 22 Mei, Jumatano hiyo.
Ndio.
Geita walishinda 3-0 dhidi ya Mlale, watarejeana na wenyewe Jumatano tarehe 22 Mei, Mlale akiwa nyumbani. Sasa huku chini ni zile ambazo zinang'ang'ania kubaki.
Ndio.
Dar City wamecheza leo siku ya Jumatatu uwanja Uhuru, wametoka 1-1 na AFC.
Ndio.
Alafu AFC watakwenda kucheza Arusha na Dar City. Na michuano hii, mchuano huu una goli la ugenini. Kwa hiyo FC hapa kidogo ana auheni. Anayeshinda anabaki daraja la kwanza, anayefungwa anashuka ligi daraja la pili.
Kwa hapo chini hapo, kwa maana ya timu ambazo zinang'ang'ania kubaki na kushuka kwenda ligi daraja la kwanza, kwa matokeo ambayo walipata Dar City ni kitu kizuri ambacho umesema kuna ahueni ya goli la ugenini. Lakini kwa jinsi AFC wanavyokuwa na naweza kusema matokeo mazuri au kuweza kutumia vizuri uwanja wao nyumbani na matokeo ambayo waliyapata Dar City msimu huu kwenye mechi za ugenini, sioni nafasi ya wao kuweza kubaki ligi daraja la kwanza msimu ujao.
Kwani Tobi,
Lakini ngoja Chazi nimalizie. Ingawa mpira kwa matokeo jinsi yalivyo, kama AFC waliweza kupata sare ugenini, vile vile Dar City nao wanaweza kupata matokeo katika uwanja wa ugenini.
Ukiangalia fomu ya Dar City na AFC katika mechi labda zile tano za mwisho za ligi daraja la kwanza, nani alikuwa kwenye kiwango bora?
Dar City ndo kaamka amecheza mwisho, na hapo Dar City baada ya kuamka kufanya mabadiliko wa benchi la ufundi, kufanya mabadiliko ya wachezaji, tuliona baadhi ya mechi Eliki Tamka beki, tushazoea kumuona akicheza center back, lakini kuna baadhi ya mechi kwa tunamuona anacheza mbele. Kwa hiyo swali loniuliza Chazi, AFC kama alikata kuelekea mwishoni, lakini Dar City kuelekea mwishoni waliamka. Chazi, michezo kama hii ni jamii ya michezo ya fainali, huwa mara nyingi sana haiangaliwi sio timu hii imecheza vizuri, timu hii imecheza vibaya, kinachoangaliwa ni magoli tu yawe kuweza kubakisha.
Mkenge, fomu ya Pamba ilikuwa nzuri sana kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa kupata goli moja kule Mbeya, unadhani kuna mawili wanayapata ili iwe 3-3 wapate faida goli ugenini pale Nyamagana?
Ni ahueni kidogo. Unapofungwa 3-0 unakuwa una mlima mrefu wa kupanda. Na maana 3-0
Lazima upate 4, hamna namna.
Kama ulichokifanya Liverpool kwamba unaambiwa unapomkimbiza mwizi kwanza funga mlango wako. Alafu ndio uendelee kumkimbiza mwizi. Maana unaweza ukamkimbiza mwizi mlango kauacha wazi, akatokea mwizi mwingine akapita.
Ukamkamata ukachukua pasi yako ukarudi watu wamechukua TV.
Kwa hiyo unakuta Pamba wana kazi ya kufanya. Wana kazi ya kufanya kwa maana kupata bao mbili, lakini muda huo ambao wanatafuta goli mbili pia wao wasiruhusu goli. Kwa hiyo lakini naona wanapokuwa katika uwanja wao nyumbani Nyamagana, goli mbili zinaweza zikapatikana.
Goli mbili zinaweza zikapatikana.
Na mwanzo tulikuwa tunazungumzia game ya Mlale na Geita, lakini faida nyingine kwa Geita wanakwenda Ruvuma wakiwa na Hassan Banyai, ambaye Banyai ni mtu ambaye analifahamu vyema soka la Ruvuma na alikaa pale na alipandisha majimaji.
Ulikuwa unataka kuongeza? Katika wazuri wa kupandisha timu yumo.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni advantage kwa Geita, ingawa naona ni mechi ambayo inatakiwa itolewe sana jicho. Yaani itazamwe, itazamwe, itazamwe. Yaani nasikiliza itazamwe kwa sababu ahadi ambazo zimekuwa zikitolewa kuelekea huo mchezo na watu wa Mlale sijui.
Lakini PK, kwenye huu mchezo kuna mmoja mchezaji alikuwa analalamikiwa wa Geita. Ilionekana kana kwamba alicheza ligi Zanzibar, lakini pia mzunguko wa pili sio alikuwa na kikosi cha Geita. Sasa sijajua wenye mamlaka ya hii wachezaji inakuwaje anacheza kwenye timu mbili. Nadhani sasa ni wakati nao sasa msimu ujao au kwa bato ambazo zinapatikana kama ilipatikana msimu ujao sasa hivi
Hawa wachezaji wao wanaonekana sana timu yao ikishinda, wao wanaonekana sana.
timu na mara nyingi na kwa hivyo, yani timu ambayo inafanya ni hivyo, timu ambayo inafanya vizuri mara nyingi sana kwa scenario ambayo ilikuwa kama hii, yani hii ambayo kwa vyovyote vile timu moja lazima iende, kwa vyovyote vile timu moja lazima ibaki.
Wakifungwa hawaonekani. Watu wanawachunguza mno.
Timu ambayo labda haikupata kile ambacho kimetarajia itatafuta sababu ya yeye, kama kuna kisababu yoyote ndogo anaweza akaondolewa. Mfano wake kuna michuano ambayo imemalizika ya vijana AFCON, Guinea pamoja na Senegal. Guinea walipata nafasi, walikuwa wameshakwenda, lakini Senegal akapila.
Ndio.
Na kweli kuna vitu ambao kuna wachezaji kweli walalamikia, wakaonekana kwamba walishacheza mashindano miaka mitatu nyuma wakiwa na umri wa miaka 16, miaka mitatu nyuma. Lakini wamekuja kucheza na mashindano mwaka huu Wana umri ule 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 wa miaka 3 nyuma.
Bado ni under 17. Inategemea wenyewe siku zao wanahesabu masaa mangapi. Na siku moja masaa 40.
Haiwezekani hata ikiwa hivyo. Haiwezekani hata ikiwa
Yaani kiufupi Tobi, ligi daraja la kwanza, yani lawama ndio ni kisima cha lawama.
Ndio nyumbani kwao.
Ndio nyumbani kwake.
Ligi kuu wanaiga tu.
Hicho sikatai. Pasco na Charles najua mpo familia kabisa. Familia ligi daraja la kwanza. Kwa maisha sasa hivi PK naweza kusema system imebadilika, mtandao umetusaidia. Kuna system kama scenario usajili ni kimtandao. Charles ana passport huyu. Si ndio? Passport huyu ya Charles hata aende nchi gani? Zile system, zile details.
Ni katika wale wenye passport.
Mkenge na sasa kapata bwana.
Na hata pa Kabombe na kapata.
Hata Kabombe kapata.
Namalizia malizia mambo ya NIDA kidogo.
Zile details Charles hata akaenda nchi gani? Yaani zikiwekwa tu pale itaonyesha ni Charles Abel ana umri huu. Yaani details zake zote zitaonekana zile ambazo aliziandikisha Tanzania. Kwa hiyo passport ambayo mtu ametumia labda kwenye michuano ya vijana iliyofanyika China miaka 3 iliyofika, akija uje ubadilishe tu hapa labda umri na tarehe, itamfunga, details zitaleta. Lakini kingine ambacho tunasahau Ahmed, tunabebesha uongo wa tofauti na kile ambacho kipo kwenye passport. Mfano mimi hapa labda nimezaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2016. Unakuja unanipa labda passport nyingine ili icheze kwenye michuano mingine. Unanipa nimezaliwa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka fulani fulani.
Kwa Afrika hilo jambo hatutalimaliza leo.
Ni kitu cha kawaida sana.
Ila huyo mchezaji sijui ana passport mbili, sijui alikuwa Zanzibar, sasa yuko Geita, hilo tuliweke pembeni kwanza. Mkeyenge, kutokana na ligi ulivyokuwa ukifuatilia, mimi na Chazi tupo kabisa, wewe ulikuwa unafuatilia, sisi tulikuwa huko. Kwa ulivyoifuatilia wewe, unaona African Lyon wataendelea na utaratibu wao wa kushuka na kupanda, kushuka na kupanda kutokana na timu ambazo ziko daraja la kwanza safari hii? Na jana tulikuwa na Zamunda na kukumbusha.
Unanichekesha Pasco. Na ndo yani moja kitu kilichofanya nicheke ni hiyo, kwa sababu kulikuwa kuna umesema kutakuwa na utaratibu wa kupanda.
African Lyon unaona atashuka watapanda tena.
Yaani kwa jinsi unavyoitazama Lyon.
Alisema jana pale, aliweka wazi kwamba anakuja katika ligi ambayo yeye ameizoea. Kwa hiyo amejiandaa na hilo. Yeye kwake haoni shida, japo analalamika kwamba watu wanazungumza vibaya sana kuhusu African Lyon. Na hata akatutaja hata sisi
Kaizoea yeye kuliko alivyoizoea Mzozo. Yeye kaizoea sana.
Akamtaja wewe kijana Mkeyenge huko na yule rafiki yako mwingine Chazi mfupi na yule kijana mwingine nikaga kushoto kwako, akimaanisha Tobi, kwamba tunaizungumza sana African Lyon vibaya. Na akawepo hata mwenyekiti pale tunasema wa Villa Squad Kambi Moto Idi Godigodi, wakawa wanatupiana maneno ya hapa na pale.
Villa Squad, Idi Godigodi,
Yeye Villa Squad anajitetea na Villa Squad yake, Zamunda anajitetea na African Lyon yake. Lakini nikiona African Lyon na nilichokisikia jana kwa Zamunda,
Idadi ya wachezaji waliowataja wanaondoka.
Naiona African Lyon hajawahi kupata shida ya ligi daraja la kwanza hata kupanda. Na jana tena alituhakikishia kwamba anakuja katika ligi ambayo yeye ameizoea. Haya maneno unayosema yako huku chini, sawa, haya maneno yeye anajua jinsi ya kujipanga na huwa anarudi.
Majimaji wapo.
Lakini mimi kitu ambacho nataka kuongezea Abduli na
Msimu ujao Majimaji.
No, sio mimi.
PK.
Ngoja, ngoja, ngoja Chazi, ngoja tuje kwa Chazi.
Jana
Chazi, mimi na wewe tuko kule ndani. Hawa tunasikiliza tu maoni yao. Mimi na wewe tuko ndani. Itakavyokuwa vyovyote, si rahisi sana timu ya Songea kupangwa kundi la kaskazini. Lazima watapangwa na timu za Dar es Salaam. Mwakani mwaka 2020. Majimaji watakuwepo kwenye hilo kundi. Unawaona African Lyon wakipanda?
Ndio maana nikamuuliza Mkenge hapa. Yaani wakati huo Zamunda anazungumzia kwamba yeye kaizoea ligi. Majimaji muda huo wapo hiyo ligi daraja la kwanza au hawapo? Maana yake hawa ndio mamasta. Yaani unajua katika timu ambayo ni mamasta wa kupanda ligi kuu ni Majimaji na tayari washapata hela. Lakini kingine unajua mimi ninachojaribu kukiona ni kwamba naona timu nyingi za ligi daraja la kwanza zinatengeneza, yani wanatengeneza timu nzuri. Yaani ukiangalia aina ya ushindani ambao tumeuona msimu huu ni tofauti na misimu iliyopita. Unajua msimu uliopita ilikuwa ni rahisi kwa Zamunda kupanda kwa African Lyon kwa sababu JKT Tanzania alionyesha utofauti mkubwa wa timu kati yake na wenzie.
Naam. Kabisa kabisa. Na wenzie.
Katika kundi lake ushindani pekee ambao alikuwa anaupata African Lyon ni kutoka kwa Friends Ranger.
Ni Friends.
Hakuwa na kundi lingine kwa sababu na hata hao Friends Ranger ni timu ambayo ilikuwa inashindwa kucheza, yani kuchanga karata zake zenyewe kwa sababu yani sio kwamba Lyon alipanda kwa sababu ya uwezo wake. Mimi nasema ni kwa sababu ya uzembe wa Friends Ranger, kwa sababu mechi takriban tatu tofauti ambazo Rangers alikuwa na nafasi ya kwenda ndizo ambazo alizipoteza katika namna ambao wao wenyewe ndio mpaka mpira unaisha wanalaumiana wenyewe.
Baadhi ya timu zingine.
Kwa hiyo Unajaribu kuziona timu kama Mlale, unajaribu kuziona hata zinapocheza mashindano ya Azam Sports Federation, ni timu ambazo zinaonyesha kiwango bora.
Mbeya Kwanza, Boma,
Timu kama Boma, timu kama Njombe Mji, unajaribu kuwaona ni timu ambazo zinaonekana kabisa zina ushindani tofauti na ushindani ambao tuliona katika msimu uliopita. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Zamunda anazungumza, inawezekana, unajua kuzungumza ni rahisi, lakini kwa namna ambavyo ligi daraja la kwanza ilivyo, na sio Zamunda tu, mimi naamini hata kwenye playoff ile mechi za mchujo timu za ligi kuu zinakwenda kucheza na timu za ligi daraja la kwanza, yani zijipange vizuri.
Yote atakopita kati ya Pamba na Mbeya Kwanza, Mlale na timu ya Geita, wanaoshika 17 na 18 ligi kuu wanaweza kuchomoka, maana ligi daraja la kwanza ni wataalamu wa mechi moja moja.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Lakini mimi kitu ambacho kwanza piki ambacho kinaninyima uhuru au kinaninyima kusemea. Awali Chaza alizungumza kama vipindi viwili nyuma, kulikuwa na mchakato ambao hii sheria sasa hivi kwamba playoff itachezwa kwa timu ya 17 na 18 kwenye Premier na timu ambazo zimecheza playoff kutoka ligi daraja la kwanza.
Ligi daraja la kwanza.
Nadhani hichi kitu hakikuwa kwa tukiangalia vizuri tuseme tunastahili lawama sisi wote kwa sababu wadau pia walipewa ruksa na kuweza kuingia na
Hii kanuni kidogo mdau mimi sikupewa, niseme wazi.
mdau huo kupewa sawa, kwa sababu mchakato kuweza kuangalia hao wenzetu wanatoka huku Premier, kuna chochote kitu ambacho wanapata.
Yes. Mwaka huu nimeomba.
Labda sasa hivi washaona kwamba hatuna nafasi ya kuweza kubaki kwa ligi kuu, hichi ambacho tutakuwa nacho tuhifadhi nguvu kwenda kupambana kwenye zile mechi mbili za timu kutoka ligi daraja ya kwanza, tupate matokeo mazuri, kwa maana ya kushinda nyumbani na kupata matokeo mazuri pia ugenini, ili tuweze kurudi. Cha kwanza. Lakini cha pili, yani kiujumla hii scenario yote sikulizika nao, lakini pia kwa nafasi ya timu za ligi daraja ya kwanza na timu za ligi kuu naona haitakuwa kitu rahisi. Kama timu imeweza kutoka ligi daraja ya kwanza ikaja ikatoka pia kwenye playoff ikafanya vizuri, ikaja kucheza timu na timu kutoka Premier, sidhani kama kitakuwa kidogo. Nadhani itakuwa ni mchezo mkali na ambao unaweza kaamuliwa kwa matokeo ambayo unaweza kusema ya kushangaza. Sasa zikarudi zote za ligi daraja la kwanza kuja Premier, au za Premier zikajikuta zote zinaenda ligi daraja la kwanza.
Na labda hizi mechi waombe zioneshwe.
Yote hizi basi tutalifanyia kazi, nitalifikisha sehemu husika hii playoff tuipate. Na leo kulikuwa na mchezo mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara ulifanyika kwenye uwanja wa Karume mjini Musoma mkoani Mara, ambapo timu ya Biashara imeweza kidogo kujipapatua isicheze playoff. Maana ndio tulikuwa tunazungumzia playoff, imesogea mbele kidogo, lakini bado hali si nzuri sana kihivyo kwa upande wao, inategemea pia na matokeo ya michezo mingine, na timu ya Biashara wameshinda kwa goli 2-1. Tuna dakika 4.
Ndio.
Tuanze na Mkenge, mechi jinsi ulivyoiona, jamaa ameshinda 2-1 pamoja na kupoteza penati na malalamiko ya hapa na pale.
Tumeona, lakini mimi katika timu ambayo sitaki zishuke, Biashara. Kwangu mimi kwa tathmini fupi ambayo nimeifanya ligi kuu msimu huu, ukiachana na Simba labda na Yanga kuwa na idadi kubwa ya mashabiki uwanjani, uwanja unaofuata ni Musoma.
Na wale hata na Kagera wanajaa.
Inatokeaga wakati mwingine kwamba ups and down hazikosekani, lakini tuliona katika mechi ya Simba na Biashara katika uwanja wa Musoma, nadhani ni saa 4 tu, mechi ya saa 10, lakini saa 4 uwanja umeshajaa, wa ndani hawezi kutoka nje, aliyokuwepo nje hawezi kuingia ndani.
Hazikosekani. Yes.
Kwa hiyo sio kitu kidogo, na ligi tunapenda kuona ligi inakuwa namna hii, mashabiki wanakuja uwanjani. Ni fursa za kibiashara kama tulivyotoka kuzizungumza hapo. Mechi ya fainali ya FA kupelekwa Lindi itakuwa na wingi wa mashabiki. Kwa hiyo mimi kwa kupitia kigezo hicho tu cha kuwa na mashabiki wengi uwanjani, mimi sitamani kuona Biashara ikishuka.
Unatamani Biashara wabaki. Ruvu Shooting kiwango chao kuelekea mwishoni mwa ligi, Chaz.
Na kwanza kwanza kwenye hii mechi tu.
Yeah. Umesikitika sana.
Yaani nasikitika kwa sababu kuna tukio ambalo yani mwamuzi amelifanya, yani siku yani sielewi ametumia nini, kwa sababu goli la Ruvu Shooting ambalo lilikataliwa ilikuwa ni wazi, ilikuwa ni goli halali. Unaona mpira unapigwa, beki mshambuliaji anaondoka na beki, lakini kwa mshangao mwamuzi anasema ni ameotea la hizi mshika kibendera. Lakini unapozungumzia kiwango cha Ruvu Shooting, mimi Pasco niwe mkweli tu, hata kama watu wa Ruvu Shooting wananiona mimi siridhishwi sana na namna ambavyo Ruvu Shooting wanajiendesha au wanacheza katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ni timu ambayo inaonekana ipo kwenye ligi, yani haitafuti kitu, na hata inapokuwa ndani ya uwanja huoni ile hali ya upambanaji ya wachezaji.
Haitaki ubingwa, haitaki kushuka basi.
Yani wao wenyewe, yani kwao kupigania kubaki ligi kuu ni jambo kubwa kuliko kitu kingine chochote. Yani wanaona raha zaidi kipindi kama hichi wanapopambana kwamba tusishuke, afu wakabaki, kwao ni mafanikio makubwa.
Wasishuke. Tumepambana kweli hatujashuka.
Kwa hiyo nadhani wanatakiwa wabadilike, kwa sababu ni timu ya taasisi, ilikuwa inamilikiwa na taasisi, sasa hivi ni ya watu wa Pwani. Wapambane kuku, yani Ione ije na ile hali ya ushindani, kwa sababu unazungumzia Ruvu ni timu ambayo ina viongozi ambao ni watu wa mpira. Sasa timu ambayo ina viongozi na watu wa mpira inavyokuwa katika hali kama hii, ipo kwenye ligi kama kwa ajili ya tu wa muda uende, sio jambo zuri. Kiwango chao bado hakiridhishi.
Biashara wanaanza kujinasua, lakini katika mechi mbili walizobakiza moja ni dhidi ya Simba.
Nyama.
Unadhani wataendelea kujitoka kule chini au wanaweza wakajikuta wanarudi tena nyuma?
Kuanzia timu ya 9 mpaka timu ya 19 zote unaona zipo katika nafasi nzuri, na unaweza kusema kiwango cha Biashara katika mechi tatu nne zilizobaki hizi za mwisho umeona ni kiwango kizuri tangu wamepoteza dhidi ya Simba na wakaja juzi hakupata matokeo mazuri. Kuna mchezo ambao ulifuata, lakini kuna mchezo akaja akapoteza, nafikiri kuna goalkeeper wao, kuna mistake Barola alifanya, kuna mechi moja hapa katikati, sikumbuka alicheza na nani,
Walishinda dhidi ya Lipuli baada ya hapo
Alliance.
na Alliance.
na Alliance, mechi na Alliance katika uwanja ule ambazo timu zote zilikuwa zina bato kujitoa kule chini, lakini tangu hapo wamekuwa na starting point nzuri katika mchezo huu, na pia faida yao ya kwanza naweza nikasema Biashara msimu huu kutumia vizuri uwanja wao nyumbani, hasa katika kipindi hichi cha mwisho. Unaona kiwango kizuri kabisa cha Vitali Safe, licha ya kuwa katika timu ambayo inaonekana iko katika nafasi ya chini, imepanda ligi msimu huu, anafunga magoli 8 msimu mmoja. Kiwango bora cha golikipa Barora naweza kusema kimesaidia leo hii kuweza timu yao ya Biashara kuweza kusogea mpaka nafasi ya 15 akiwa na pointi zao 43. Mwisho wa msimu naona Biashara wana nafasi kuweza kubaki. Wamebakisha mchezo na Mbeya City, wamebakisha mchezo dhidi ya Simba. Simba wakati huo afadhali yao waikute Simba imeshafanikiwa kwa maana ya kuweza kupata ushindi kuna mchezo ambao utachezwa kesho. Simba labda kuna mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Uhuru baada ya kutoka kucheza na Sevilla, kuna unaweza kusema kikosi chao kinaweza kisiwe na maki kubwa kana kwamba vile wakati hajachukua ubingwa. Kwa binafsi naona Biashara wana uwezo wa kufanya vizuri kwa hizi mechi mbili ambazo zimebaki, na msimu ujao tukaendelea kuwa nao, ingawa sio kitu rahisi kutokana na timu ya 9 pekee mpaka timu ya 19 zote haziko nafasi salama.
Tobi Balola kaonyesha kiwango bora msimu huu.
Na mimi ni miongoni mwa golikipa ambao naweza kusema ameonyesha kiwango kizuri. Mimi namtaja
Barola kaonyesha kiwango kizuri.
Timu labda imemwangusha au ndo mambo ya kipa Watford au?
Barora. Mimi namtaja kwangu.
Kwa sababu hata mimi hata sasa hivi uniulize magolikipa wa nje walionyesha kiwango kikubwa kabisa msimu huu.
Mimi namtaja. Mimi namtaja.
Mimi nitakutajia Barola.
Lakini ndio golikipa pia ambaye kaongoza kuichoma Biashara. Hilo pia lazima mseme.
Sawa. Kwa sababu wapo kina Owen Chaima, yupo Owen Chaima, yuko Razak Balola wa Azam.
Kuna positive na negative.
Hao ni magolikipa ambao ni foreigner, lakini hawakuwa katika kiwango kikubwa sana kama Nurdini, kwa sababu hata ukitazama ndio golikipa sasa hivi anayetajwa hata na Yanga, ndio golikipa anayetajwa hata kujiunga na Namungo.
Basi hilo ni jambo jema bana. Ni Abdullah Mkeyenge tulikuwa naye hapa kwa dakika zote 90, lakini pia tulikuwa na mzee mwenzangu kwenye ligi daraja la kwanza kule Chazabel, lakini pia tuna kijana chipukizi ambaye anachipukia vizuri tu ambaye leo umesinya, umesaini.
Nimesinya leo.
Amesinya Tobias Sebastian, na mimi ni Pasco Kabombe.
Nimesinya.
Dakika 90 zilikuwa nzuri sana, mambo yalikuwa ni mengi, lakini wiki ijayo pia tutakuwa hapa, lakini tutakuja na mambo mengine mengi mazuri na tutakuwa tayari tunajua ni timu gani za ligi daraja la kwanza zitacheza play-off na timu za ligi kuu, na nani ameshuka yule wa mwisho na nani amesalia kwenye ligi hiyo. Mimi ni Pasco Kabombe, mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Azam TV.